Moja ya wahitimu wengine ambaye niko naye hapa ni bidada ambaye unamuona pembeni, naye ameweza kuhudhuria katika dua hii, semina elekezi kwa wanafunzi wa kidato cha nne, lakini pia wale wa kidato cha pili katika jiji la Dar es Salaam, jiji la raha na karaha, wanaliita hivyo wenye mji wao. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa LATFA RAMADHAN kutoka katika shule ya sekondari Gogoni.
Gogoni, shule ya Gogoni mpaka Ubungo Islamic. Kilichokuleta ni nini?
Kilichonileta huku ni kuja kushuhudia semina na dua ambayo inatuelekeza sisi jinsi gani tutavyojibu mitihani yetu na tutaperform vipi.
Okay, semina umeionaje?
Semina ni nzuri, tumeelekezwa vizuri na Mwenyezi Mungu atatujalia yale yote tulioshauriwa tutayafanyia kazi.
Okay, kwa wewe binafsi umejiandaje?
Hakika mimi binafsi nimejiandaa vizuri kwa sababu nimepata ushauri mbalimbali jinsi ya kujibu maswali yangu ya mtihani, na inshallah Allah atatujalia wepesi na mitihani tutajibu vizuri.
Kuna watu wengine wanasema kwamba mwanafunzi anapoelekea katika kutamatisha au anaelekea katika mitihani yake, unapokuanza kumuingizia vitu vingi unamchanganya. Hii dua unaiona ina nafasi gani? Si kana kwamba inawachanganya wanafunzi?
Hapana, haituchanganyi kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa yani hawajui lengo, wengine wanasoma lakini hawajui ni jinsi gani wanavyosoma ili wapate mafanikio yao. Lakini leo hii walipokuja watu kwenye semina wamejua ni jinsi gani ya kujibu maswali yao ya mitihani na jinsi gani watavyojua performance na kuleta matukio mazuri ya mitihani yao.
Sasa huoni kama hizi semina zingekuwa zinafanywa mapema kabla ya kuingia katika chumba cha mitihani, ingekuwa ina matokeo mazuri zaidi kuliko kuja kufanya semina siku chache kabla ya mitihani?
Ni kweli, lakini kwa leo ni ubora kwa sababu tumepata kutambua kwa haraka kabla ya mitihani, maana mitihani mpaka tarehe 15 tumeshajua idadi kwamba hivi tukijitahidi kiasi fulani, tukisoma muda fulani lazima tutapata performance nzuri.
Wito wako kwa waandaaji wa semina hiyo unawaambiaje?
Wito wangu ni kwamba wale wote waliokuja hapa katika hii shughuli, kama kuna ndugu zao, marafiki, wajaribu kuambia, wape ushauri waliopatiwa siku ya leo na jinsi ya kujibu maswali yao ya mitihani.
Kwa waandaaji, nazungumzia waandaaji ambao wameandaa, unawazungumziaje?
Waandaaji tunashukuru sana, Mungu atawalipa, cha kuwalipa sisi hatuna, ila Allah atawafanyia wepesi hapa duniani na kesho akhera atawalipa.
Nikushukuru sana.
Asante.